Wangu.
Fresh kama kawa.
Kama kawa niambie.
Karibu mwanangu.
Ah, safi tu.
Ah, kitambo mwanangu umenenepa yani.
Ah.
Ah, mji umekubali.
Ni Mungu tu, ni Mungu.
Karibu sana mwanangu magetoni.
Asante shehe.
Hapa ndo ninapoishi mwanangu.
Ah, lakini unajua nini?
Eh.
Nimepita pale mitaa fulani nikauliza kwa Mr. Jimmy ni wapi? Akaniambia ingia tu hivi. Sasa ikawa nimechanganyikiwa sikujua ni wapi.
Ah.
Nikasemaje tajiongeza, si unajua?
Ah, mjini mtu apotei, wewe si msomi.
Ah, ndio hivyo sasa, lakini sawa shehe.
Ah, karibu sana mwanangu. Hapo. Karibu mwanangu.
Ah, asante.
Hapa ndo magetoni.
Ah, napaona.
Karibu karibu kicha. Ah, toka hapo kwanza. Wewe si ndo mgeni mwanangu.
Ah, ndio.
Eh, haina haja, unajua masela tena.
Eh.
Karibu hapo mwanangu.
Ah, shukrani.
Ah, salama. Bwana nimetoka kupiga maji kidogo.
Nakuona.
Basi, maisha vipi mwanangu?
Safi kabisa.
Harakati.
Ah, za masomo ndugu yangu.
Fresh mwanangu.
Kabisa kabisa.
Raha kabisa yani.
Lakini unajua nini?
Eh.
Mimi nimeshangaza toka nimetoka zangu pale na kufuata wewe hapa.
Eh.
Si ndivyo? Nimefika pale nakuta wanatengeneza barabara. Nikasema wameendelea kwa mazingira.
Baba, sayansi na teknolojia sasa hivi mama anaikunja kweli kweli.
Ndio.
Anainyoosha. Sasa unaona barabara hizo?
Eh.
Barabara ya zege mwanangu uliona wapi?
Ah, hamna, ndio ya kwanza kuiona.
Tani 50 zinapita hapo, zinaenda bandarini.
Okay.
Eh, vipi lakini huko ulipotoka safari ilikuwaje?
Ah, poa tu. Kuna sehemu nimepita kidogo mapolini polini pale mitaa ya kati hivi nikuta wameandika danger zone, lakini sikuelewa.
Mm.
Nikasemaje, labda ni majengo tu wamepita pia wamejenga jenga tu pale, si ndivyo?
Mm.
Nikaamua nifanyaje, nipite nikuulize, kwa sababu wewe ndo mkazi wa haya maeneo. Hivi pale inamaanisha nini ile eneo lile?
Mwanangu muona pale hakuna nyumba, ni mapoli.
Ndio, ndio.
Pale baba hapapitiki.
Kwa nini tena?
Kuna hao majamaa wanachinja, yaani wanakufa. Eh, mwanangu umepita ile njia, nani kuelekeza?
Ah,
Ah, sasa wewe kasali una watu. Yaani una Mungu yuko na wewe mwanangu, mshukuru sana.
ndio. Amina.
Yaani pale yaani usisubutu kupita tena.
Hapo kwanza una point umesema hapo watu wanakufa kufa.
Mm.
Kiaje kwanza?
Umeona pale sasa?
Ndio.
Pale ukienda unakuta yani mtu akikatiza tu unashangaa hajafika anakoenda. Ukifuatilia safari yako unakuta kafia pale.
Ndio.
Mtu akitoka kule akija huku hafiki, ukifuatilia kule. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaamua kuweka lile bango pale kwamba lile pale ni danger zone, sehemu yenye hatari. Kwa mpaka leo sio wenyewe hatujui. Hatujui tunapitaje, hatujui kuna nini, lakini pale watu wanakufa ovyo.
Hivi ni kwa nini serikali isishughulikie lile swala?
Serikali ina mkono mrefu.
Ndio.
Na kama ina mkono mrefu ndo imeanza kazi, ndo maana ikaanza na kuweka tahadhari kwamba danger zone. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea mpaka sasa hivi hawajapata chochote kinachoendelea pale. Ni matukio juu ya matukio, lakini bado wanaendelea na uchunguzi.
Unajua serikali inanishangaza shehe.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kama umeweka ile eneo danger zone, hivi ni kwa nini wasiweke hata security kidogo, yani usalama kwa ajili ya raia ambao wanapita pale?
Serikali nini kinawaua?
Ndio.
Eh, shida ndio hiyo kwamba hatujui ni mnyama, ni mtu, ni shida ndio ni hiyo moja. Sasa hawezi kuweka mlinzi kwa kulinda na ni mnyama.
Okay.
Eh, kwa hiyo bado anachunguza, endapo ikipatikana shida tutapata suluhu.
Oya oya, nimekuja sasa mchana
Nani anakusumbua huyo? Yaani
Da, mwanangu acha, yaani kuna jamaa ananidai basi ananipelekesha sipumui. Yaani hapa hata kutoka nje ni shida. Hapa nilimwambia jamaa wangu atakuja mchana ndo atanisaidia. Kwa kama una shilingi ngapi hapo mwanangu nisaidie nimpe aondoke zake.
kwa nini anakudai kiasi gani mpaka anaamua yani hatua ya kutaka kukuua ndugu yangu?
Basi ni malaki.
Ndio.
Ni 10,000 tu mwanangu.
Oh shit. Kisa 10,000 tu anataka kutoa roho ndugu yangu.
Yaani nakwambia binadamu hao.
Basi unajua nini? Wewe fanya tu vikamgeishie tu hii hapa hela, alafu
Mm. Asante sana mwanangu. Acha kwanza nikampe huyo kelo zitoke bwana.
sawa.
Haya sawa. Hela nimeipata mwanangu hii hapa.
Hela yangu. Nielete hela. Hao ndo mambo sasa, unakuwa unaongea ongea vipi?
Mwanangu hela yako hii hapa. Kitu kidogo sio unawaza mwanangu. Hapa ni maisha.
Hao ndo maneno, yaani tungekatana mapanga hapa.
Yaani sasa kuanzia leo niwe na shida nikija kukopa usinipe. Mimi sitaki tena hela yako wala nini.
Kwa na mimi sitaki uniletee shida zako.
Ndio nakwambia sitaki tena, ondoka sasa, sishakupa hela yako.
Siondoki, unafanya.
Nenda nini hapa hapa ni kwenda kukata upanga.
Siondoki, ndaukata mapanga mkono wenyewe.
Eh, nishakupa hela yako, tembea.
Sio unanifanya.
Tena usinichanganye, toka.
Ah. Mbona jamani msumbufu sana shehe?
Ah, achana naye wewe, unajua Waswahili wa. Eh, mara ndogo kitu kidogo. 10,000 tu mwanangu, unakuja unaleta fujo tu hizi zote.
Ah.
Achana naye.
Yaani maisha huko inaonekana ni magumu.
Mwanangu acha huku baba, unaona watu wanachakalika pale barabarani.
Ndio.
Hadi wanawake wanapiga zege.
Ah.
Maisha magumu hatari mwanangu. Sio tumekaa hivi kwa sababu ndio eti mjini mjini, ah mjini wanangu.
Sasa ile ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Hii basi ni muomba mwanangu, nilikuwa na sehemu fulani nimejishikiza.
Ndio.
Sasa nikahitaji nauli kidogo, nikawa nimetoka. Sasa nimerudi kule mambo yamekuwa ovyo.
Sasa hela nimechelewa kumgea ndo hizi fujo zote hizi. Ila sana leta habari zingine mwanangu.
Basi unajua nini? Mungu atakusaidia tu.
Hamna noma fresh.
Kwa mwanangu.
Poa.
Habari jana ulisikia?
Sijasikia, tunajua tuna mambo mengi tena.
Ah, tumeuza kiwanda mwanangu.
Eh?
Alafu Kigoma tena hapa ziwa limefungwa nini?
Ah, mwanangu ni hatari yani siku hizi yani tunakula samaki ambazo hata zijulikani mwanangu. Yaani hatupati kabisa.
Kwa siku hizi ni mchicha dagaa.
Mchicha dagaa. Pia dagaa zenyewe sio za Kigoma tena. Za Mwanza huko ndio wasafirishe zije huku kwetu kabisa.
Wewe unavoaga au uvue tena?
Ah, nishaachaga kabisa hizo kazi niliziacha tangu kijijini. Yaani kipindi nimekuja tu hapa mjini tu. Basi mambo yote yakaisha.
Yaani uliacha. Wewe sasa unaiba na leo ufanye kazi.
Nikaacha kabisa yani. Ah, mimi sifanyi kazi yote, mimi nachukua hela zipo. Brother zangu sana hela. Yaani mida hii ndio brother anaweza kuwa amefika.
Stori sio ndefu sana.
Subiri nikamcheki nikamwangalie kama yupo kweli.
Basi kamcheki, sio tena fu mcheki kwa mazingira fulani. Mimi nataka yeye pesa nini tukale bata.
Pesa au sio? Pesa utapata pesa.
Mimi nakubali. Nyaka sasa usi nipe tano sasa, nipe tano.
Basi ina noma mwanangu. Ah, mimi siwezi kukuacha hawa.
Au sio?
Nakubali sana mwanangu.
Pesa mimi nyumbani hapa.
Ah, unaenda upo zako umetulia tulia hapo. Si basi nikacheki kwanza mambo kama ameshakaa fresh.
Tulia hapa. Au nikushindikize? Nikushindikize?
Kama inawezekana twende, utaishia hapo, utanisubiri kwa pale nje kidogo.
Au nenda basi nimechoka.
Ah, umechoka au sio? Dogo unapenda utani sana mwanangu.
Haya bwana.
Unapenda utani sana.
Haya.
Ah, brother vipi brother?
Ah, safi, ni mdogo wangu.
Ah, ndio mimi bwana. Mambo yanaendaje bro? Mimi nilikuwa na shida kidogo, nimekuja unisaidie hata 200,000, kiasi kidogo cha 200,000.
Eh. Ah, mdogo wangu, mbona 200,000 hela ndogo sana hiyo? Sasa cha kufanya hivi, nenda pale chumbani kwangu pale, utakuta mihela mingi pale.
Najua hiyo. Ah, kuna hela chumbani kwako?
Chukua kiasi chochote unachotaka. Ulikuwa umetaja hela ndogo sana, 200,000, unaweza hata sema hata milioni 5 nini. Sasa cha kufanya ni hivi. Nataka nikufungulia akaunti yako ili hizi kunisumbua sumbua. Wewe ukiwa unataka tu hela na unaingia kwenye akaunti yako unachukua mihela. Sasa fanya hivi, nenda kachukue hela pale unazozitaka utazitumia.
Sasa bro, hivyo itakuwa vizuri. Utakuwa umejiepusha sana, isina kusumbua sana.
Ndo nimeona nikufanyie hivyo ili nikufungulia akaunti yako.
Basi sawa, haina noma bro.
Haina noma.
Sawa sawa.
Ngoja nisome some hapo.
Haina noma bro.
Sioni chochote kinachoendelea, maendeleo sipati.
Hapa watu wenyewe wanaopita shamba tu, wewe hapata haijulikani.
Yaani hapa ni dogo kaa.
Wewe dogo. Simama, simama, simama dogo.
Bainda.
Ukwenda.
Umetoka wapi unaenda wapi?
Ela huko chini mama.
Ah, unapitaje mtaki kuja hapa?
Wapezana
Waka waka waka.
wapezana
Ah, migebuka. Ah, dogo, hii dili kubwa hili hapa, hii dili kubwa.
wangu blaza.
Ama unasemaje?
Wa blaza.
Nilikuwa na siku si
Wa mimi
Ah, unasemaje?
na siku sipati mgebuka, leo nimeupata.
Unasemaje? Wewe tulia hapo. Ah, tulia dogo. Tulia. Ah, dogo unasemaje? Eh? Dogo unasemaje? Ongea tena.
Basi nashia.
Ongea tena.
Basi nashia blaza.
Wewe, kwa mpe begi. Mpe begi. Wewe, mpe begi hilo.
Oh, blaza niachie basi.
Nikuachie ili ufanye nini?
Oh, niachie pesa zangu basi.
Dogo ambe. Nini?
Afu nyie mnaonekana mna shida sana na hela. Nyie kwanza kupigana nyie muwezi. Kama mnataka hela, semeni wape dili.
Wewe dogo. Wewe kama ni hivyo tujikatae.
Sio nikatae. Nyie kama mna shida na hela semeni. Kwa siku mnapata shilingi 100,000.
Hivyo una hela gani ya kutupa sisi dogo?
Dogo anaita wezekana nasema ukweli. Dogo ni dili gani hiyo?
Ah, ni vizuri sana. Sasa mnatakiwa mnifuate mimi.
Dogo twende basi.
Kwenye uno, yaani kasoma msaliti mimi unafuata udogo. Udo ana hela gani?
Twende.
Kama
Wa, sasa nifuate.
Wa mama, nikome uamua kumpata udogo janja. Huyo hana hela za kukupa huyo.
Wanazo.
Sisi nitawapataje watu saba?
Dida.
Ndio, kuna shida gani?
Kwani mpaka sasa hivi ushaua watu wangapi?
Kwa takriban nimeshaua watu 8.
Oa, kuna shida gani?